Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao Simba Sports Club ameshindwa kufuzu kwenda hatua inayofuata michuano ya Super League kwa mwaka 2023. Bwana Utopolo, wewe ni mmoja kati ya watu ambao walishuhudia mbungi ya Simba dhidi ya Al Ahly.
Mimi ni moja kati ya mtu ambaye waga nashuhudia sana, na sio kushuhudia. Kwanza wale ambao walikuwa wanacheza jana wote nakwenda kukutana nao hapo mbeleni hapo. Yaani wanasema mbele ya uso. Unaona? Kwa hiyo ndio maana sasa mechi ya kwanza nikashuhudia Benjamin Mkapa, watu wakatoka buyubuyu, yani mbili mbili pale. Watu wakawa wanatoka pale wanafanya hivi. Yaani mbili mbili. Sasa jana tena nikakaa tena kwenye ubanda. Nikaenda tena nikaangalia mpaka dakika 90 tena watu wakaenda hivi. Unaona bana?
Moja moja.
Moja moja. Kwa sasa pale wanakwambia sheria ya kafu huwaga na mgudulia mtu mbali. Sheria haijabadilika ile ile. Na watoto wa muda wasilalamike sana. Wanaposema kwamba hizi sheria tunaomba zifutwe, lakini wanajisaulisha. Wanashindwa kukumbuka kwamba hata kwenye hatua ya makundi na wao wenyewe wameingia kwa nini? Kwa kanuni. Sababu mechi ya kwanza waliopiga na wale wa Zambia nyumbani kwake kule Zambia ilikuwa 2-2 hivyo hivyo. Walivyorudi hapa Dar es Salaam wakaenda na 1-1 hiyo hiyo. Kwa hiyo wale wa Zambia wakajikuta na tupiliwa mbali katika mashindano yale, hawa watoto wa Mudi akaingia hatua makundi kwa njia ya kanuni. Kwa hiyo sasa jana wasipige sana kelele. Kwa hiyo na mimi nilitaka kusema kwamba hawa watoto wa Mudi wanashindaje shindaje kwa pira lile bovu. Wanapitaje pitaje kwa pira lile bovu. Alafu naweza nikasema nikimzungumzia Simbilisi na wale Al Ahly, yani naweza nikasema mpira umelingana, wamekutana pipa na mfuniko. Yaani huyo Mwarabu mwenyewe alikuwa anamzungumzia anasema na mpira kile hana mpira, hana maajabu yoyote. Naweza nikasema kwamba pale wote wamelingana kiuwezo, wote mpira hawana, wote walikuwa wanacheza mpira papatu papatu. Kwa sababu mpira uliocheza mara ya kwanza hapa Waarabu nikajua kabisa labda kwa wanaenda kubadilika na kuja kuingia kwenye kibanda umiza jana. Naona mpira ni ule ule. Yaani nakwambia shamba la bwana ile lile mbuzi ni yule yule alotafuna. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hawa wawili hawa baba kwenye ligi kuu huyu mtoto wa Mudi tarehe 5 ana pointi zangu 3. Na yule Al Ahly nitakapokuja kukutana naye tena kwenye hatua makundi na hatua makundi, yule naona ana pointi zangu 6. Yaani hawa wote nenda kuwanyoa mapema tu. Sasa hivi hawa sio watoto wa Mudi tu. Sasa hivi hawa wanaitwa Mwakalobo. Sasa mtu kwenye hatua kwenye klabu bingwa nani kwenye klabu bingwa anakwendaga na ishia robo finali. Safari hii wamemrahisishia katika michuano hii ya watoto watupu waliochaguana. Tunaona wameanza robo finali, wameishia robo finali hiyo hiyo. Sasa hawa watu tuwaiteje? Hawa sasa hivi ni Mwakalobo. Biashara ishaisha shehe. Na sijajua Sasa hivi sio Simbilisi tena.
Sasa hivi sasa sio Simbilisi.
Sasa hivi hawa wanaitwa akina Mwakalobo. Sasa hivi mkiwaona sasa hivi waiteni akina Mwakalobo. Biashara ishaisha wale. Na huku kwenye michuano ya kimataifa sasa ameingia kwa kanuni. Bwana kwa mpira ule alopiga jana, alopiga hapa. Biashara ishaisha yule. Haendi kokote yule wa papa ipo kambio za mwenge. Akina Mwakalobo, Salima we, Salima we, akina Mwakalobo. Hawa hapa. Hamna kitu mna shehe.
Wanasema wamepiga mpira mkubwa sana.
Sasa
Mpaka Mwarabu anaomba po, Mwarabu kwenye ardhi yake haelewi.
kwani hata hapa amepigwaje mpira? Alafu Mwarabu, unajua uzuri wa Mwarabu, alikuwa achezi mpira ule mpaka wa kujiumiza mapafu. Yaani Simbilisi ukija Benjamin Mkapa kacheza mpaka akajimaliza. Kule Uarabuni kacheza mpaka akajimaliza. Yaani ule ndio mpira wa watoto wa Mudi. Yaani pale unaweza kukuta labda hata Mwarabu huyu, unaweza kukuta labda kacheza kwa mpira wa taratibu taratibu ili mradi tusimsome. Maana anajua kabisa Yanga kila hatua tulikuwa tunamfuatilia yule.
Wachezaji ambao hawahitaji wafanye mazoezi, hawahitaji sio wafanye nini, yani yeye muda wote ukimwamsha anacheza kama alivyocheza jana.
Aziz Ki.
Na yani mpira kwake hauishi, ila anaamua kustaafu muda utakapofika. Gaucho na mwingine ilimsahau Okocha. Hao wachezaji naokueleza ndio wachezaji ambao natural wamezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira tu. Ukija kwa Max Nzengeli,
Muda tu ndio umewapita. Yaani kwa maana muda ukifika inabidi tuachie ngazi.
muda ukifika sasa, hata wewe binadamu huwezi ukafanya kitu kimoja kwa muda mrefu. Kuna muda ukifika unawaachia wengine wafanye, wewe unabaki kuwa legendary. Kwa hiyo usifikiri kwamba Gaucho eti kastaafu kwamba uwezo ulishuka. Uwezo kushuka kwa Gaucho, unashukaje? Anajua mpira ukipiga hadi saa hizi anacheza, ukimuona sasa huyu kwa nini amewahi kustaafu mpira? Ni kwa sababu amezaliwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo tu. Hiyo kwa Aucho, kwa kitu Max Nzengeli ni mchezaji mzuri ambaye yeye akiwa na mpira timu ina mpira, na ndio wachezaji wa kisasa.
Kwa Aziz Ki, kwa Maxi.
Unajua sasa hivi ili uwe na mchezaji mzuri, kwa sababu substitution za sasa hivi hazifanywi kwa fashion. Substitution ya mwalimu ni ya kimkakati, ni technical.
Sawa, eh? Anafanya substitution ili iweze kumletea impact, sio kwamba kwa sababu nje nina wachezaji wanatakiwa waingie. No. Kwa hiyo maanake unapokuwa na Max Nzengeli unakuwa na mchezaji ambaye kwanza ana uwezo wa kucheza dakika zote 90 kwa maelekezo ya mwalimu afanye nini kulingana na namba anayocheza. Mchezaji ambaye anapokea, mchezaji ambaye ana spirit ya kutafuta ushindi, yeye ndo anahimiza wenzie. Mchezaji wewe uchangaa, timu inaongoza goli mbili, la pili kafunga yeye, ashangilia, anachukua mpira anarudisha kati ili mpira uanze, timu ifunge goli la tatu. Kwa hiyo maana ni mchezaji ambaye yeye determination yake ipo kwenye kuwini wini wini. Tofauti na wachezaji wengine, anataka aangalie jukwaa, atafute style za kushangilia, si nini. Muda huo yule unaijua style yake ya kushangilia Max? Unaijua?
Mimi sijui.
Maana ni kwamba yeye kushangilia sio issue, yeye anachotaka atimize majukumu aliyompa mwalimu, kwa sababu hamna kocha anayefundisha jinsi ya kushangilia. Si umeelewa eh? Kwa hiyo maana ni kwamba huyu Max atawasumbua sana kwenye ligi hii kwa sababu anacheza kama na watoto na wadogo zake. Hamna beki ya kumkaba Max, huo ndio uhalisia. Anitajie nani anaweza kumkaba? Akiwa na mpira, yeye ndo ana mpira. Ili uchukue labda uende na panga ukakate mguu, kitu ambacho hakiruhusiwi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba beki nyingi zishakubali akiwa na Max na mpira wao hawakabi, isipokuwa wanaangalia nani ana nafasi, mwingine anaweza kapasiwa na mkaba huyo, sio Max. Sasa yeye kashajiwekea utawala wake kwamba mimi sikabiki.
Sio Max.
Na angalia ana errors ngapi kwenye kutoa pasi zake, accurate ile ya pasi. Yeye ndo anaongoza katika ligi yote hii ya Tanzania bara. Pasi akipiga imefika.
Bwana Jimmy, ndugu yangu umetisha. Shukrani sana.
Umetisha kwenye eneo lipi?
Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuendelea kupambania mpira wa Tanzania. Na jana juzi kati tumepata endorsement nyingine ya Sunderland kuingia kwenye kudhamini kwa maana ya jezi, kutoa merchandise za jezi. Mpira unakuwa hamasa kama ikono nyinyi ndio ambayo inasababisha watu wadau wajitokeze kuweka hela kwenye mpira. Kwa hiyo mimi nikutakie hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya. Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa maana ya kutoa riziki kwa watu wengine kuona kwamba kuna fursa sehemu.
Umeongea hiyo kama linki unafunga au umeitoa moyoni unanipongeza?
Moyoni, nimetoa moyoni kukuambia wewe kwa sababu ni mmoja wa mashabiki wachache ambao wana nguvu online.
Ila wewe umeweza kulitambua hilo na umeweza kuniambia nikiwa hai. Mimi naipokea na naichukulia kwa ukubwa sana, kwa sababu tunachokifanya ni kikubwa ambacho kinahitaji kuhifadhiwa. Umeelewa eh? Ingekuwa nchi za watu kama sisi, sawa bwana, tayari tunaandaliwa mazingira ya kuweza kuwa na maeneo ambayo yatakuwa ni official kwa ajili ya kufanya hii shughuli tu. Yaani kwa maana kwamba kinaanzishwa chama cha mashabiki wa soka Tanzania, si ndio? Alafu kile chama kazi yake ni kupromote mpira wa Tanzania kwenye national level, kwenye club level, ajenda yao ni football, kusaidiana, kuhakikisha kwamba huyu kapata matatizo, kuelimishana, umeelewa?
Ajenda ya football mpaka chini mchangani.
Kwa sababu kwa uhalisia ndio mashabiki ambao tunaishi na mashabiki wengine wa vilabu vingine kwa ukaribu zaidi, na wanatuchukulia sisi kama tunajua vitu vingi.